Kwingineko, mtazamaji, serikali ya kaunti ya Busia imebuni kamati ya watu 11 kwa lengo la kutoa ushauri kuhusu masuala ya kiuchumi. Gavana wa kaunti hiyo Paul Otuoma amesema kwamba lengo lake kuu ni kufufua uchumi wa kaunti hiyo. Robert Malala anaarifu.
Akiongea mjini Busia wakati wa kuzindua kamati hiyo, Gavana Dr. Paul Otuoma amesema kuwa amechukua hatua hiyo ili kupiga jeki juhudi za kuimarisha uchumi na hali ya maisha ya wenyeji kwa kutoa ushauri na kuweka mikakati ya kuvutia wawekezaji.
The issues that Busia is now grappling with, we are worse off than some of those other parts of the country. We are unable to give those services to our people. Our people are suffering, moving all over, trying just to get dialysis. So I just want to call upon this team that has sacrificed its time and is looking forward to help us in reversing some of these issues. And thereafter, I think one of the most immediate assignments that we will be embarking on is to look at the county physical strategy and the budget review outlook, as I have said, during that physical period, and of course the county integrated development plan for 2023-2027.
Kisheria pia kamati hii inasimamia ile inaitwa public participation, ile ambayo nia yake ni kuhakikisha kwamba kazi ambayo tunafanya inaambatana na maoni ya wananchi, matakwa ya wananchi na shida ambazo zinawakumba wananchi katika maisha zao za kila siku.
Baadhi ya viongozi wa walioteuliwa katika kamati hiyo ni aliyekuwa mkuu wa sheria na vilevile seneta kaunti ya Busia Amos Wako, ambaye amesema kwa kaunti ya Busia inastahili kuimarika kiuchumi na kuwa miongoni mwa kaunti tajika nchini.
Si tu county government ndio inashikilia hii maneno ya budgeting na vitu kama investment, economic development. Lazima tuwe na hii kamati ambayo inaweza kusaidia county government, inaweza kusaidia watu wa Busia kuangalia hiyo maneno, kuona kwamba inaenda sawa sawa na kama ilivyo. Sasa mimi kazi yetu kubwa sana ni kuona kwamba Busia inaanza kwenda mbele.
Kwa upande wake aliyekuwa waziri wa fedha Chris Okemo na vilevile mbunge wa zamani katika eneo bunge la Nambale amesema kwa jukumu la kamati hiyo ni kutumia ujuzi wao kushauri serikali ya kaunti ya Busia ili kusongesha kaunti hiyo mbele kimaendeleo.
Sisi kama kamati ya County Budget and Economic Forum, kazi yetu ni advisory, meaning that yetu ni kupata mawaidha tunapatia executive ya Busia County. Wanaweza kubali au wakatae. Advisory means somebody can accept your advice or he can refuse, decline. Lakini nafikiri kwa sababu wao wametualika, wangependa kujua mawaidha yetu, ujuzi yetu, maarifa yetu, alafu tusaidiane kwa uwezo, kwa mawazo ili tusongeshe kaunti yetu mbele.
Wakati huo huo, mashirika ya kijamii ambayo yamehusishwa yamepongeza hatua hiyo na kutoa changamoto kwa kamati hiyo kuhakikisha kuwa inahusisha maoni ya wakazi wa Busia kwa kufanya mikutano ya kuchukua maoni vikamilifu.
Changamoto tu ambayo ningependa kuwapa hii Busia County Budget and Economic Forum. Ya kwanza, je, wataweza kuwahusisha wale ambao wanawakilisha? Kwa sababu kwa mfano ule ambaye anawakilisha walemavu ni mtu mmoja katika hii kikundi. Itakuwa vyema tukiona wakirejea pale mashinani na kuchukua maoni kila wakati wanapoitwa mkutano, kuchukua maoni ya wale wanawakilisha ili kuweza kuwasilisha ipasavyo.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Na mtazamaji.